Karibu tena kwenye Sauti Yako Nguvu Yako, kuelewa umuhimu wa kupiga kura. Mimi naitwa Abdurazaki Maduga. Leo niko na ndugu zangu, wageni wangu watatu. Karibuni sana.
Asante sana comrade.
Nao watapata fursa ya kujitambulisha wao wenyewe. Karibu brother.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Shebi Selemani Mloti, ni mjumbe wa bodi ya Tanzania Red Cross.
Kaka,
Jina langu ni Frank Joseph, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi tawi la Falkland.
Kwa majina naitwa Kibao Renatus Jacob, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA.
kwa ujumla karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Leo mada yetu ni historia ya kupiga kura ndani ya nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana historia hii ilianza lini, taratibu gani zilikuwa zinatumika, namna gani ilivyokuwa. Lakini safari ya historia ya uchaguzi na mabadiliko yake ndani ya nchi yetu, namna ilivyokuwa inabadilika badilika. Naamini uchaguzi wa mwaka 95 sidhani kama unafanana na mwaka 2005, au uchaguzi wa 95 sidhani kama unafanana na mwaka 2015.
Yeah.
Sivyo hivyo kaka Shebi?
Ni sahihi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo naamini kwamba kutakuwa na mabadiliko hapa. Hebu tupitishe pitishe kidogo Bwana Kibao, kwa namna gani haya mabadiliko yalivyotokea na tulianzia wapi kutoka kupiga kura mpaka hapo ambako mabadiliko yameanza kutokea.
Sahihi.
Karibu.
Asante sana. Kwa chaguzi mbalimbali ambazo zimefanyika ndani ya nchi yetu ni kuanzia 1995.
Ndio. Ndio.
Vyama vingi vimeundwa 1992.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka 1995 ndio tukaanza kuingia kwenye chaguzi za vyama vingi.
Ndio. Kama Jamhuri ya Demokrasia ya Tanzania.
Yeah. Vyama vingi tumeanza kushiriki uchaguzi 1995.
Hivi ni Jamhuri ya Muungano, ni kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah. Kwa hiyo
Sogea tu kwenye mic kidogo hapo. Iweke vizuri tu.
katika chaguzi ambazo tumezifanya kutoka 1995 mpaka sasa 2025 kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya chaguzi.
Ndio. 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 Ndio.
Tunaweza tukatofautisha kwa mfano hata kwenye tume, kwenye tume huru ya uchaguzi kuna mabadiliko makubwa ambayo yapo ndani yake.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Huwezi kuchukua uchaguzi wa 2005 ukaufananisha na uchaguzi wa 2020. Ni tofauti kabisa.
Ipi ilikuwa tofauti yake?
Tofauti ya chaguzi hizo ni kwa mfano kwenye tume, tukija kwenye tume pale, kwenye tume huru ya uchaguzi kumekuwa na mabadiliko kutokana na mabadiliko ya sera. Kutokana na maoni mbalimbali ya wadau mbalimbali pamoja na viongozi mbalimbali ambao wamekuja katika awamu mbalimbali na kutoka na kuingia wengine. Kwa hiyo kwa mfano kwenye issue ya maadili pia kuna utofauti kwenye swala zima la uchaguzi.
Sawa. Kaka Frank, wewe unadhani tofauti ilikuwa iko wapi kutoka tulipoanza kufanya chaguzi za vyama vingi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mpaka sasa? Katika hizi chaguzi hali unadhani mabadiliko gani makubwa ambayo hadi sasa tumeyachukua?
Mabadiliko makubwa zaidi, sitakuwa mbali sana na kaka Kibao hapa. Mabadiliko makubwa zaidi ni pale ambapo zamani tulikuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini sasa hivi tunaona kutokana na maoni na mawazo mbalimbali yaliyokusanywa kutoka kwa wananchi, wadau na viongozi mbalimbali wa nchi hii, unaona kumetokea mabadiliko ambapo kumeletwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa nahisi hicho ndicho kimekuwa mabadiliko makubwa sana ambao yametokea ndani ya hichi kipindi cha safari nzima ya uchaguzi ya ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unadhani teknolojia haijahusika hapa kwenye haya mabadiliko na hasa kipindi tulichokuwa nacho na tulichotoka?
Imehusika.
Imehusika
Naam.
Imehusika kwa kiasi kikubwa sana.
kwenye eneo gani kaka Mloti?
Imehusika kwa kiasi kikubwa. Kwanza zamani wapiga kura walikuwa wanatumia makaratasi.
Ndio.
Japo hata sasa kura zinapigwa kwa makaratasi.
Ndio.
Lakini sasa tunazungumzia BVR. Mabadiliko makubwa sana. Wapiga kura sasa hivi wana ile kadi ya mpiga Kura, kichinjio.
Wanaita kichinjio.
Kwa hayo ni mabadiliko ya kimfumo na kidigitali, kwa maana tumetoka kupiga kura kwa makaratasi, kwa maana ya kuwa mtu na karatasi, sasa hivi tunatumia BVR.
Kichinjio.
Kwa hiyo ni mabadiliko ya kielektroniki, kiteknolojia.
Okay.
Yeah.
Kwa maana mabadiliko kwa makubwa kutoka ambako tulikuwa tukitumia karatasi na namna ambayo tulikuwa tukitumia, lakini sasa hivi tumekuwa tukitumia kichinjio kama tunavyokisema, ama kitambulisho cha mpiga kura.
Yeah. Yes. Ndio. Ndio. Sahihi.
Yeah.
Sawa sawa. Kupiga kura kumeendelea vipi tangu uhuru? Yaani namna ambavyo mwenendo wa upigaji kura unadhani umeendeleaje tangu uhuru, kutoka uhuru? Sasa tukiacha hii ya 95, maanake toka kule tukiitwa Tanganyika, namna ambavyo safari ya kupiga kura ilivyo, kulivyoendelea, mazingira yake, unadhani tumekuwa kwa namna gani au kumeendeleaje? Kumekuwa na faida kiasi gani?
Kwanza mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Yamekuwa makubwa kwa maana ya kwamba kwanza kuna ongezeko la vyama vya kisiasa tangu uanzishwaji wa vyama vya kisiasa kuanzishwa mwaka 92, kumekuwa kuna ongezeko kubwa la vyama vya kisiasa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini pili, kumekuwa na uhuru wa wananchi kuamua kuchagua kiongozi yoyote wa chama cha kisiasa. Kwa maana leo Mtanzania ana uhuru wa kusema mimi napigia kura chama chochote cha kisiasa bila kushurutishwa, kile ambacho yeye kinamvuta kwa sera zake.
Kile ambacho kinamvutia kwa sera zake. Sawa sawa.
Lakini sasa hivi kumekuwa na hata tunasema ukomo wa uongozi, si ndio? Kwamba miaka 5 unafanyika uchaguzi wa madiwani miaka 5 wa kutathmini viongozi wetu walio madarakani.
Maanake tunapata muda wa kutathmini.
Kwa nadhani mabadiliko ni makubwa sana.
Kwa maana tulikuwa tuna chama kimoja zamani, sasa tunavyo vingi, lakini pia tulikuwa tunamchagua mtu kwa kujilazimisha kwamba lazima utamchagua maana ndio yuko peke yake.
Ni sahihi. Leo tunavyo vingi na kuna uko, yes, ni sahihi. Ni sahihi.
Lakini sasa una nafasi ya kufanya hivyo.
Ni sahihi.
Kwa ni hatua kubwa imefanyika.
Ni sahihi.
Ni hatua gani muhimu ambazo zilizopatikana katika historia ya uchaguzi katika kipindi chote ambacho tumepita? Unadhani hatua gani muhimu sana?
Kwanza kupata tume
Kwanza kupata tume INEC.
huru.
Okay.
Tumepata tume, lakini hata Zanzibar pia wamepata tume yao ya uchaguzi.
Sawa sawa.
Kwa hayo ni mabadiliko makubwa sana.
Sawa. Kwenye historia ya nchi yetu kwenye eneo la uchaguzi.
Mabadiliko makubwa ya historia sana ya nchi yetu ya la uchaguzi. Yeah. Kwa mengine haya ambayo yanaendelea ni mambo ya kisera sasa na mabadiliko. Kwamba kadri siku zinavyokwenda tunaboresha hichi, siku zinavyokwenda tunaboresha hichi.
Hiki.
Na hatuwezi kumaliza matatizo yote ya kisera kwa wakati mmoja.
Ni kweli.
Kwa maana ya kwamba muda wenyewe ni mchache na tunaingia kwenye uchaguzi kila baada ya miaka 5.
Okay.
Kwa lile ambalo tunaona linahitajika zaidi kwa wananchi, basi serikali wanalifanyia kazi. Lakini makubwa ni hayo kwamba tumepata tume, lakini mabadiliko ya kiteknolojia, kwa maana leo Mtanzania hana haja ya kutembea na ile karatasi yake ya kipindi hiko cha uhuru.
Okay.
Leo anatembea na kadi kichinjio kile cha
Kichinjio.
Ndio.
BVR, kwa maana teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hayo ni mabadiliko makubwa sana ambayo tumeyapata tangu uhuru.
Na tumejifunza nini kutokana na uchaguzi uliopita? Kipi ambacho tunadhani tulijifunza na tumeongeza, ama kipi ambacho tulijifunza tukaona ni kibaya na tukakipunguza kutokana na uchaguzi uliopita?
Kwa maana uchaguzi uliopita 2020.
Uchaguzi 2020 sahihi.
Uchaguzi wa 2020, mimi nilichojifunza
Na nadhani hata tume tumeanza kuitumia mwaka huu,
ya mwaka huu
Yeah.
kwa maana haikuwepo kwenye tume huru, kwa maana INEC.
sahihi. Tume huru. Tume ilikuwepo, lakini tume huru ya uchaguzi maana yake mabadiliko, amendment imefanyika
Zimefanyika ndani yake.
Kwa ni kimoja ya kile ambacho tumejifunza pia
kipindi hichi.
Yeah.
na tukaona tunaweza tukakifanyia kazi.
Ni sahihi.
Kingine unaweza kutusaidia ka Frenki?
Lakini pia kuhusu swala la matumizi sahihi ya teknolojia, tulivyoelekea pale mwaka 2020 uchaguzi ulipo, baada ya uchaguzi kuisha, muda wa matokeo kutangazwa, tuliona mitandao ilizimwa.
Okay.
Ile ni kuashiria kwamba sio kwamba walizima kama kuonyesha kutokuwepo kwa demokrasia, japokuwa kuna baadhi walichukulia ile swala kama ni swala ambalo linanyima demokrasia, ila walizima kwa sababu kuepusha zile taarifa ambazo sio rasmi kutoka kwenye vyombo vilivyokabidhiwa mamlaka ya kutangaza matokeo. Kwa kulileta utulivu na watu walipata matokeo ambayo ni sahihi nje na yale ya kugushi, yani mtu anaamka tu anasema bana hivi na hivi.
Kuto kuleta yale matokeo ya urasimu kwamba Bwana Mloti umekaa na wewe na
Yeah.
Mm.
genge lako mnaweza mkatoa matokeo.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah, hiyo akili mnemba, unasema akili mnemba, kwa hiyo inaweza
Mm.
Kwa maana kuto kuruhusu matumizi ya akili mnemba kuharibu utaratibu.
kutengeneza pia. Akili mnemba, yeah.
Yeah.
Okay. Na kingine kama tunaweza tukaongeza hapo?
Lakini pia kuna elimu kwa mpiga kura.
Mm.
Ndio.
Mm.
Tuliona taasisi so chini ya 164 zilifanya kazi ya kutoa elimu na hadi sasa hivi zitaendelea kutoa elimu juu ya namna taratibu zinavyoendeshwa za mtu na kwenye harakati za upigaji kura
Na tunaamini hizi elimu zinawafikia wale wanaopaswa kupata hizi elimu.
na
Zinawafikia,
Yeah.
zinawafikia.
zinawafikia.
Na tunahakiki hiyo.
Na ndio maana unaona hata wingi wa uandikishwaji katika daftari la mpiga kura, kwa maana elimu zimefika, ndio maana watu wamejitokeza kwenda kujiandikisha.
Lakini si kwamba wamejitokeza kwa sababu mahitaji ya kitambulisho yamekuwa ni muhimu zaidi, yamefanywa kuwa muhimu zaidi kuliko kupiga kura, ama kupiga kura ni muhimu zaidi kuliko mahitaji mengine.
Kupiga kura ni muhimu zaidi.
Kupiga kura ni muhimu zaidi.
Kupiga kura ni muhimu zaidi kwa sababu ni wajibu na kila haki.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa wamechukua kitambulisho kwa sababu ya kupiga kura.
Sahihi.
Yes.
Ndio.
Na elimu imefika, kwa maana sasa hivi vijana tumeamka sana, tumekuwa na mwamko sana kwenye swala ya
Tofauti hata na 2020.
Yeah.
tofauti. Mwamko umekuwa mkubwa sana safari, umekuwa mkubwa sana.
Sawa sawa. Basi mimi niwashukuru sana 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 ndugu zangu, na wakati mwingine pia tukiwahitaji basi karibuni sana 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 sana.
Asante sana, asante
Nashukuru.
Asante sana.
sana.
Sauti Yako, Nguvu Yako, kuelewa umuhimu wa kupiga kura. Asanteni sana. Naitwa Abdurazak Maduga. Mpaka wakati mwingine, alamsiki.
Sana.